Yes, tumerejea tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu, ametoka hapa Profesa Marcelina ambaye ni mkuu wa chuo, mkuu wa shule ya uongozi Mwalimu Nyerere kule Kibaha, na mara hii tuko na Bwana Frank Nyarusi ambaye yeye ni mkurugenzi masoko bodi ya kahawa Tanzania. Tunayo mengi ya kuzungumza kwa muda huu mchache kuhusiana na bodi hii ya kahawa, lakini pia nini amekuja nacho kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Mimi mmojawapo ya watu ambao tunapenda sana kunywa kahawa hasa ya nyumbani Tanzania. Karibu sana Bwana Frank.
Asante sana.
Nafurahi kuwa na wewe hapa Channel 10 kwa siku hii ya leo. Najua watu kama ninyi mkija kwenye mataasisi ambayo yanatazamwa sana na nchi, najua tu mna jambo. Wanasemaje huko bodi ya kahawa?
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwanza nimefurahi umesema kwamba wewe ni mnywaji mzuri wa kahawa.
Wa kahawa ya nyumbani.
Kwa hiyo wewe unapata zile benefits za ukunywa kahawa ambazo kiukweli ni nyingi.
Kabisa.
Ni nyingi sana.
Sawa.
Zipo za kiafya, zipo za kiuchumi, lakini zipo za kuchangamsha mwili.
Ndio. Ni kweli.
Hiyo tutaongea siku nyingine. Lakini leo Tanzania ni mwenyeji wa mkutano wa tatu wa nchi za Afrika zinazolima kahawa, unaitwa G25 Coffee Summit. Kwa hiyo mkutano huu utashirikishwa au utahusisha nchi zote 25 zinazolima kahawa zitakuja hapa Tanzania, zimealikwa, lakini na sisi Tanzania ni mwenyeji wa mkutano huu, na kiukweli niseme tu ni fursa kubwa sana kwa sisi wa Tanzania kwa kuwa na mikutano ya namna hii. Na ukiona mkutano kama huo umekuja nchini, mkutano mkubwa wa namna hiyo, nchi 25 za Afrika, lakini mkutano huo unatazamiwa kuwa na washiriki zaidi ya 1500 na wengine watashiriki kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana. Mkutano huo unategemewa kufanyika pale JNICC kuanzia tarehe 21 na tarehe 22, yaani Ijumaa na Jumamosi mwezi huu wa pili.
Mwezi huu wa pili. Sawa.
Ijumaa inayofuata hii na Jumamosi mwezi huu wa pili. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania kuona hii fursa kuichangamkia, kwa sababu sasa kahawa yetu inakuwa ni kahawa bora sana. Unajua Tanzania tunazalisha kahawa bora sana, na bahati nzuri tunazalisha kahawa aina zote mbili, tunazalisha Arabica, tunazalisha na Robusta.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hii ni fursa sana ya kujitangaza duniani kwamba Tanzania ni wazalishaji wa zao la kahawa.
La kahawa.
Na nikwambie tu, na sasa tunakuja, tunaenda kwenda duniani. Sasa hivi kwa nchi za Jumuiya ya East Africa ni wazalishaji wa pili baada ya Uganda, sisi Tanzania.
Sisi Tanzania.
Lakini katika hizo nchi 25 sisi ni wanne baada ya Ethiopia, Uganda na Ivory Coast, then sisi Tanzania. Lakini mikakati ni kwenda mbele.
Sawa sawa. Tunajua uzuri wake sisi kwenye figisu sio za kihuni, figisu zile chanya za kutaka maendeleo tunaziweza.
Ndio.
Tunazidi kusonga mbele.
Ndio.
Frank, kwa nini Tanzania tumechaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu? Na moja ya kitu ambacho Watanzania sasa hivi ukipita mitaani huko wanashangaa ni mikutano, mikutano, mikutano ya kimataifa Tanzania. Kwa nini sisi mara hii tena?
I see. Yaani niseme tu, yaani pongezi ziende kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu diplomasia yake ni ya hali ya juu sana. Tanzania sasa hivi kwenye ramani duniani imo, inatamkwa kila mahali.
Labda kabla hujaendelea, moja ya kitu ambacho tunaweza tukamkumbusha mtazamaji wetu kwamba kwa miaka michache iliyopita Tanzania kuna baadhi ya nchi tulikuwa hatuko nazo sawa kimahusiano. Lakini alivyoingia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa awamu ya sita, alichoanza nacho kwanza ni kutengeneza mahusiano ya kidiplomasia na mataifa haya.
Naam. Naam. Yes.
Ndio tukaanza kupata historia pia, kuna mataifa ambayo tulisaini nao makubaliano ya kidiplomasia miaka 60 iliyopita. Tuendelee hapo.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo championship ya Mheshimiwa Rais ndio sasa unaiona inaleta matokeo. Matokeo yake mojawapo ni hiyo mikutano baada ya mikutano, kwa sababu wanaona kwamba Tanzania ni nchi salama. Tanzania ni nchi ambayo imekubali, imeweka mazingira mazuri ya biashara. Tanzania ina fursa zipo nyingi, na sisi kwenye kahawa vile vile kuna fursa.
Ni kweli.
Na kwenye mkutano huu lengo mojawapo la mkutano huu ni kuonyesha namna gani tasnia ya kahawa inavyoweza kutoa ajira kwa vijana kwa kupitia ule mnyororo wake wa thamani, kuanzia kwenye utafiti, kwenye ukulima wenyewe, kwenye usindikaji, kwenye viwanda, kwenye kuongeza thamani kwa maana ya kukaanga kahawa na kupaki, lakini kwenye migahawa na wanywaji. Kwa hiyo yote hiyo ni fursa kwa vijana. Sasa tuna mkutano huu, lengo lako mojawapo ni kuonyesha namna gani vijana wanaweza wakapata ajira na kujiajiri kwa kutumia zao la kahawa kama nchi za Afrika kwa umoja wetu, tukiamua kuweka zao la kahawa kuwa zao kubwa na tukaendelea kulitangaza na tukalima kwa wingi na tukawekeza.
Ndio. Ndio. Kabisa. Frenki, kuna Mtanzania anakutazama sasa hivi anajiuliza kwamba ni watu wa bodi tu, kwa sababu najua huko nako kuna bodi katika mataifa hayo 25 ambayo yanakuja hapa.
Naam. Ndio.
Kwa mimi mtu wa kawaida ambaye nataka kuja kwenye mkutano, labda mimi ni mnywaji tu, kazi yangu mimi ni kununua na kunywa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna unajua kuna mfano kama mimi napenda zote. Kuna ile ambayo imesindikwa, kuna ile nyingine ambayo imetwangwa tu, ambayo haijapelekwa sehemu yoyote.
Yes.
Ile nayo ina uzuri wake fulani hivi.
Grounded coffee. Kuna watu wanakunywa instant, kuna ile mumunyifu, watu wanapenda roasted.
Ehe. Ehe, kuna mkulima mmoja mmoja na vikundi.
Yes. Yeah. Ndio.
Kuna umezungumza kwa habari ya watafiti wanaotafiti kuanzia udongo, nini, miche ipi inafaa, wanashiriki vipi?
Ndio. Yes, yes, yes.
Au wanaruhusiwa kushiriki kwa mmoja mmoja?
Uzuri. Yes, yes.
Kama wanaruhusiwa ndio, kwa namna ipi?
Mkutano huu umeandaliwa vizuri sana. Wa Tanzania wote kwenye mnyororo wa thamani ya kahawa wamealikwa kushiriki, kuanzia wakulima mpaka wachakataji mpaka wanywaji, kwa sababu wote kwenye mnyororo wa thamani ni watu muhimu sana. Hakuna mtu yoyote katika mnyororo wa thamani ambaye sio muhimu.
Ni kweli?
Kwa hiyo wote wamealikwa na hata sasa wanaruhusiwa kushiriki, na bado kuna namna ambavyo wanakaribishwa kuja, maana ni mkutano wa wazi. Mheshimiwa Rais amealika wote waje waone mageuzi yanapofanyika kwenye zao la kahawa katika hii bara letu la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo wanakaribishwa na wamepewa barua na kuna mitandao ya kijamii, na kama hapa bado tunatoa uhamasishaji kwamba tunawakaribisha sana kushiriki kwenye mkutano huu. Usijione mnyonge. Kila mtu katika Tanzania hii kwenye value chain ni muhimu sana.
Sana kabisa.
Yeah.
Frank, shughuli gani zitafanyika katika mkutano huu? Pengine mwingine anaweza akasema kutakuwa na vikao tu vya kujadili vitu fulani, lakini kumbe kutakuwa na maonesho, kutakuwa na seminars, watu wanapewa kubadilishana uwezo. Unajua kukutana na watu tofauti tofauti nako kuna uzoefu fulani unaupata ambao inawezekana ukachangia kitu fulani. Hata sisi wanywaji tukakutana na wanywaji wengine akakwambia fanya hiki kwenye kikombe pale, ufanye hivi, ukupata uzoefu mwingine.
Yes.
Shughuli gani zingine zitafanyika?
Yeah. Kiukweli pale patakuwa kuna maonyesho. Watu wadau wa mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani wamejipanga kuonyesha bidhaa na umahiri kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wakifika, ndugu watazamaji, mkifika mtajionea jinsi gani tasnia ya kahawa Tanzania inakuwa. Kwa sababu nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba hapo nyuma tu tulikuwa tuna wastani wa tani 50,000 kwa kuzalisha kahawa katika nchi ya Tanzania, kwa kahawa zote mbili, Arabica na Robusta, kahawa safi.
Na sasa
Sasa tumefika tani 85,000. Kwa hiyo katika miaka hii minne tunaongezeko kama la asilimia inakaribia 70, 67, 70.
kwa mwaka
Kwa hiyo unaona zao la kahawa linavyokwenda.
vinavyokuwa
Lakini vile vile kuleta fedha za kigeni. Tulikuwa tuna miaka kama minne iliyopita tulikuwa tuna leta fedha za kigeni kama dola milioni 112. Lakini sasa tumefika dola milioni 240, na mwaka huu tunategemea kufika labda dola 300. Milioni 300 za fedha.
mabilioni ya fedha hayo.
Kwa hiyo ni pesa nyingi. Kwa hiyo kahawa ni zao muhimu kwa uchumi, na sisi tunashukuru sana serikali kwa kuifanya kuwa zao la kimkakati.
Mataifa yepi zaidi ulimwenguni yanaitaka zaidi kahawa yetu?
Swali zuri.
Umecheka kwanza.
Swali zuri kwa sababu kiukweli tuna bahati kwamba kwanza tuna aina zote mbili za kahawa, Lakini vile vile kahawa yetu inazalishwa kwenye mikoa 17 kwa Tanzania, mikoa 17, na ukiangalia hiyo mikoa iko pembezoni kule mpakani, ukianzia toka Kagera, Kigoma, Ruvuma, Songwe,
Ndio, kwa Tanzania. Mm. Mm. Songwe ndio, Mbozi Mbozi mle. Mm.
Kilimanjaro, yote inazalisha kahawa na kila mkoa unazalisha kahawa yenye ladha tofauti.
Mm.
Kwa hiyo sisi wa Tanzania ni kwamba mteja yoyote anayekuja akihitaji ladha ya aina yoyote anaipata Tanzania. Kwa hiyo tuna ladha tofauti tofauti sana.
Mm.
Kwa hiyo nchi nyingi duniani zinatumia kahawa yetu ya Tanzania. Kwa mfano kahawa ya Arabica inanywa sana Japan. Wa Japani na kahawa ya Tanzania waambii kitu.
Waambii kitu.
Waambii kitu. Lakini kwenye soko la Ulaya vile vile soko la Marekani, Asia, India, China, Korea, lakini hata nchi za Afrika, South Africa, Morocco, Algeria, Misri zinakunywa sana kahawa Tanzania.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Nini matarajio ya mkutano huu Bwana Frank? Muda wetu naona unakimbia na wenyewe.
Moja ni kama hivyo, ni fursa nzuri ya kujitangaza, lakini kuja na mkakati wa pamoja wa nchi za Afrika ya kuongeza thamani ya kahawa kwa kutumia mnyororo wa thamani na hivyo kuongeza ajira za vijana kwenye zao la kahawa.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi Tanzania tumefanya mengi kwenye eneo hilo na tunaendelea kulifanya.
Mm.
Kama unavyojua tuna mpango wetu wa BBT ambao inafanyika sehemu mbalimbali, na sisi tumefanya sana hapa.
Mm.
Tumekule Kagera kuna mashamba yameanzishwa makubwa yanaitwa Block Farms ambayo wamegawa vijana, na kuna migawa inayotembea kwa ajili ya vijana, lakini
Mm. Yanatumika kama mashamba darasa pia.
mashamba, yes, mashamba darasa. Kwa hiyo pale kwa sababu itakuwa ni mashamba makubwa yanayoendeshwa kisasa, kwa hiyo wakulima wengine wanaweza kaenda pale wakajifunza.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Lakini vile vile kuna vijana ambao tunawafundisha sisi bodi ya kahawa tukishirikiana na chuo cha ushirika Moshi, chuo kikuu cha Moshi, tunafanya mafunzo kwa vijana, tunawafundisha jinsi gani ya kufanya biashara ya kahawa, lakini vile vile kuzingatia ubora.
Mm.
Kwa hiyo tuna mambo mengi tunafanya kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo ni fursa ya kuja na kujionea jinsi gani ambavyo zao la kahawa linaweza likasaidia kutoa ajira kwa vijana na kuimarisha uchumi wa Tanzania ambao wanategemea zao la kahawa.
Mm. Huwa zinatangazwa ajira huko mitandaoni. Nchi fulani inahitaji kijana ambaye kwenye taasisi fulani anayejua tu kukoroga kahawa. Ndio ujue kwamba hao wenzetu wanaozitaka hizi kahawa zetu, yani wao tu kuitengeneza ile ni mtihani kwao. Frank, muda wetu umekata.
Yeah.
Machache ya kuweza kutukumbusha sisi kama Watanzania, lakini pia kuzungumza nasi kuelekea mkutano huu, kwa sababu ni kesho kutwa tu, Ijumaa na Jumamosi, siku mbili mtawalia.
Naam. Naam. Yes, ndio, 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 ndio.
Tutakuwa busy upande huu kwa ajili ya kuweza kujifunza mengi na kujionea maajabu kutoka katika zao hili la kahawa.
Ndio, ndio. Yes,
Karibu sana. Lakini bodi, hata hivyo mnafanya kazi nzuri sana.
asante. Tunakushukuru, tunakushukuru.
Ndio, karibu, karibu.
Asante sana.
Mm.
Kuna mengi ya kusema lakini muda naona umekuwa mdogo, lakini niseme tu nawakaribisha sana Watanzania kushiriki mkutano huu, kuja moja kwa moja pale JNICC, lakini vile vile kwa njia ya mtandao na kufuatilia kwenye TV, maana mkutano huu utakuwa uko live.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wafuatilie vile vile kwenye TV ili kuona na kujionea jinsi gani ambavyo zao la kahawa linaweza kuleta mapinduzi kwenye uchumi na ajira kwa vijana.
Mm. Sawa sawa.
Asante sana.
Mimi nakushukuru sana Frank Nyarusi kwa kuweza kufika hapa, mkurugenzi masoko bodi ya kahawa.
Ndio.
Natamani tuweze kuongea mengi zaidi, lakini wewe utakuwa ni shahidi mtazamaji wa Channel 10.
Nashukuru sana.
Ni moja ya bodi ambayo huwa inazungumzwa pia bungeni mara nyingi. Katika bunge lolote, sikumbuki ni lini haikuwahi kuzungumzwa bodi ya kahawa, bodi ya kahawa, bodi ya kahawa, bodi ya kahawa.
Yes. Yes.
Hasa inapokuja pia kwenye bunge la budget, ni lazima uweze kusikia inatajwa yenyewe kama yenyewe peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio kabisa.
Wanafanya kazi nzuri akina Frank Nyarusi. Mara hii unazungumza sisi ni wanne barani Afrika kwa kuweza
Yes. Na mikakati ni kufika mbele zaidi.
ni swala ni kuwa wa kwanza tu, hakuna namna.
Yes, hakuna namna.
Yaani twende kwenye soko la ushindani huko duniani.
Potential ipo.
Uzuri wake ndio hicho ninachowapendea Tanzania mara hii, wana ujasiri wa kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Mimi naitwa Emil Lazarus.
Nashukuru sana.
Frank, nakushukuru sana kuweza kufika hapa. Tutakuwa wote hiyo Ijumaa na Jumamosi tuweze kufika hapo, tuweze kujionea hapo kama sisi wengine ni wadau wa masuala haya ya kahawa.
Asante sana. Asante. Shukrani. Karibu. Karibu. Karibu tuje na upate zile faida za kunywa kahawa.
Za kunywa kahawa.
Maana hizo ni muhimu, tutazungumza siku hiyo. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, hivi punde tutatazama habari ya asubuhi njema. Naitwa Emil Lazarus, niko na Dorcas Ramos. Safari yetu sisi mpaka pale saa 3 asubuhi.